Serious, yeah.
Simu umepiga.
Umetulia kabisa.
Sina taarifa na ujio wako.
Wewe, napiga simu zangu upokee. Kuna shida gani?
Babe. Babe,
Wewe, huyu ni nani? Huyu ni nani? Niambie huyu ni nani?
Huyu ndio mke wangu.
Nakumbuka tabasamu lile la dhahabu, la dhahabu. Kwenye picha tuonekana kama watu bora, lakini giza lilianza kujificha nyuma ya kuta,
Nyuma ya kuta.
Macho ya walimwengu yanatutazama kwa siri. Tunacheza mchezo, tunauvaa uhusiano.
Samahani wewe. Unazuia nini? Toka nifundishe baadhi ya adabu wewe.
Hamna.
Nini?
Sepa, sepa.
Sepa nenda wapi?
Tachukua wangapi? Huyu ndio wife nayompenda mimi. Sepa. Ah, ondoka. Ah. Sepa.
Wewe.
Sepa, sepa.
Unasemaje wewe?
Ondoka, sikujui.
Nisikilize.
Ondoka.
Nisikuone umenitafuta wewe malaya wewe.
Sawa, ondoka.
Shenzi mmoja wewe.
Sawa, sepa.
Karibu. Karibu sana mteja wangu wa thamani.
Habari yako?
Salama, karibu nikuhudumie mteja wangu wa thamani.
Asante. Nilikuwa nataka kiredio kidogo.
Ah, redio ndogo. Oh, umepata redio ndogo.
Ondoka kabisa hapa, potea.
Nakumbuka
Na mkoba wako wa kuazima huo. Ukivunja geti utalipa. Wewe vunja tu wakati kwenu alipo.
Chemchem.
Abe.
Mambo.
Poa.
Vipi, mbona uko peke yako? Dada yako yuko wapi?
Unajua leo tena siku yake ya mavikoba. Ameenda.
Vipi?
Ah, Hiyo hapana.
Kama hiyo.
Hiyo.
Lakini iko vizuri.
Ah, hiyo sitaki.
Serious?
Nipe nyingine hiyo. Ah, hiyo.
Sawa, lakini zipo nzuri zaidi. Yes, kuna kingine kazuri na mimi nakapenda sana. Unaona haka hapa hivi. Kamekaa kimtindo kiunyamwezi kabisa.
At least. Hebu ni gani?
Hiyo inapiga mziki mzuri hata kama umepumzika, umechoka na stress zako, stress zinakata kabisa.
Mjinga huu, ujinga huu. Ah, yaani wanawake wengine wanakujaga ovyo ovyo tu bila mpangilio. Ah. Pumbavu. Ah. Say. Ah. Mwanamke simpendi ila anakuja kuja ovyo ovyo tu. Huu. Mjinga kabisa huo. Ah. Anakuja bila mpangilio. Ah, sasa kwa kweli. Ameniharibia kabisa yani motion siku hii ya leo.
Najua alikuwa ameniambia lakini nikasahau.
Wewe mambo ni mengi shemeji yangu.
Lakini shemu,
Abe.
mbona jambo lako liko kimya sana? Au mimi ndo niko kimya?
Hamna shemu.
Mambo mazuri hayataki haraka, si unajua?
Wewe sema hivyo tu. Utakuta jamaa ameibiwa.
Hamna bana.
Inakufanya na relax.
Hazisumbui.
Bidhaa imenyooka kabisa, hata gharama yake kidogo imechangamka.
At least ya shilingi ngapi?
Haka na shilingi 25,000 tu.
Hebu punguza basi.
Usinifanyie hivyo tafadhali. Kupunguzia ni shilingi 5,000 tu moja.
Acha masiala, nipunguzie.
Hauna bei gani?
Mimi na 15.
Ilikuwa ni nini hicho kinaendelea?
Baby, tukae sasa tuongee vizuri.
Nieleze vizuri.
Sawa. Maongezi ya kusimama sio mazuri.
Ni kitu gani kinaendelea tu? Ni kitu gani kinaendelea? Hebu nieleze. Unaniona mimi malaya sana eh?
Hapana, sio hivyo. Sikia.
Ila ni kitu gani? Usinishike.
Sikia, sikia.
Ni kitu gani kinaendelea?
Tukae chini tuzungumze.
Tuzungumze nini?
Nikuelezea hali halisi.
Yaani unataka tuzungumze nini?
Unasikia?
Ni nani alikuwa nje?
Sikia. Najua unaweza.
Nani alikuwa nje? Niambie.
Sawa, sikia. Sikia.
Nini?
Giselle on the beats.
Pamoja shilingi 5,000 hiyo? Moja.
Sina kweli, acha kukataa hela.
Madam, basi sawa, haina shida. Okay, vizuri sana, asante.
Ni
Unaniona mimi malaya sana, si ndio?
Wewe soma ila aliyokuja.
Aliyekuwa nje ni nani? Nieleze vizuri.
Ndio nataka nikueleze.
Nieleze.
Nataka nikueleze. Aliyokuja huyo.
Kwa mimi natoka huko nakuja hapa afu unaletea mwanamke mwingine, si ndio?
Sio hivyo.
Ni nini?
Aliyokuja huyo nimetaka kumthibitishia kwamba mwanamke mwingine ndani.
Kumthibitishia nini? Aya, unaniambia nikusikilize nini? Au ni mwanamke wako alikuwa anakupigia simu toka tupo chumbani hapo unashindwa kupokea simu zake, si ndio?
Sio huyo.
Ni nani?
Huyu.
Nakumbuka tabasamu lile la dhahabu, la dhahabu. Kwenye picha tuonekana kama watu bora, lakini giza lilianza kujificha nyuma ya kuta.
Nyuma ya kuta.
Macho ya walimwengu yanatutazama kwa siri. Tunacheza mchezo, tunauvaa uhusiano, wakati ndani ya moyo ni baridi na
Hapa sawa. Karibu tena mteja. Nikuhudumie kingine nini?
Namna, labda siku nyingine.
Sema tu mazingira ya kazi. Sio mimi ni sana anyway.
Fake love, so fake, maisha yanaendelea.
Sikiza kwa makini Tina. Sikiza tu vizuri utanielewa. Huyu aliyokuja hapa ameolewa na ana mume kabisa. Ila sema tu mimi waga ananiganda sana. Ananipigia simu mara kwa mara. Kwa hiyo imefika stage mpaka nikaona nimlete tu nyumbani ili akuone wewe. Ili ajue kabisa na mimi na mwanamke. Sina mwingine mwanamke zaidi yako wewe Tina. Nakupenda sana. Nimeona nimthibitishie kwamba na mke nyumbani. Ndio maana hata pale ulipotaka kupigana nilikuwa nakutetea wewe. Tina, nakupenda sana. Ni king'ang'anizi tu huyo. Labda pengine alipokuona wewe anaweza akaacha kabisa kunifuatilia. Nakupenda Tina. Tina.
Hodi. Karibu. Wow. Dadangu. Umetoka salama?
Nimerudi salama bwana.
Nimepishana ujue kidogo tu na shemeji.
Amekuja.
Hapa nakuulizia.
Alikuwa anasemaje?
Umeenda wapi? Nikamwambia umeenda kwenye vikoba vyako. Akasema kumbe alikuwa umemwambia.
Nimemwambia labda tu amejisahau.
Nakumbuka tabasamu lile la dhahabu, la dhahabu. Kwenye picha tuonekana kama watu bora, lakini giza lilianza kujificha nyuma ya kuta.
Nyuma ya kuta.
Macho ya walimwengu yanatutazama kwa siri. Tunacheza mchezo, tunauvaa uhusiano, wakati ndani ya moyo ni baridi na ukimya, baridi na ukimya. Mapenzi feki, tabasamu.
Niamini kwa hilo. Niamini, hakuna mwanamke mwingine zaidi yako.
Una uhakika?
Na uhakika 100%. Nakupenda sana. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Wewe ndio mwanamke uliogusa moyo wangu na kufungua. Nakupenda sana.
Jamani, duka lako hilo kweli hapana.
Shida nini tena?
Wateja wako jamani ni wasumbufu.
Sasa Tanzania kuna biashara ndogo ndugu yangu, au kuna mteja ambaye sio msumbufu? Ona nimeleta hiyo.
We. Hichi nacho nini? Kila dio, mbona kizuri hivi?
Sasa duka lenyewe ila afu tulete kiredio kibaya.
Afadhali hata umeleta. Wakati umeboeka wateja wako jamani, kitu laki wanataka uzue 50,000.
Ndio hivyo, si unajua wasukuma waga ni wasukuma.
Haya bana.
Za mchana.
Kila mtu anaigiza, kila mtu ni mwangalizi.
Oh, hii ni fake love series, lakini tuko peke yetu, tuko peke yetu.
Na watazama le wengine wote wana huzuni.
Sijui nikape mwili, sijui nikape roho, nataka mnishauri mimi, msinishauri ujinga, maana mimi nakapenda.
Huyu tayari kashaja, bado huyo naye ngoja niandae kamba nzuri za kumfunga na yeye lazima eleweke.
Agnes. Agnes. Em, njoo.
Choka.
Kama kivuli cha kweli kilichofichwa kwenye giza. Vanessa na Jerry wote wajua siri, lakini tunatabasamu kwa sababu kamera inapiga.
Dada vipi? Naomba sikuelewe, mbona furaha sana?
Hamna hata mdogo wangu, kuna kitu tu nimekumbuka nikajikuta nimefurahi.
Niambie basi nini hicho kinachokufurahisha, maana toka tunatoka huko unatabasamu leo.
Hata usijali.
It's Alan Beats.
Haya mapenzi mapenzi hivi ni nini hasa? Kila dakika.
Agnes, kati ya hawa wawili una uhakika ni ya nani hiyo mimba?
Ni ya Tom shangazi.
Tom? Usijali, tutaenda kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Ndio. Mtaalamu ndo nani shangazi? Usijali. Tom tutamrekebisha, mambo yatakuwa hivi, atanyooka.
Mr. Sato!
Eh, dada. Sasa hivi tena unamuita uanze kutuvunja mbavu.
Ah, wewe tulia na shida naye. Wewe Mr. Sato!
Eh, naam bosi wangu. Eh, bwana.
Janga la taifa tayari.
Vipi hivyo sasa, mbona umekuja hivyo?
Ah, so unajua nilikuwa nafanya mausafi nini kule. Kufagia fagia ka uwanja tu manyasi manyasi tu.
Hata kama ungekuwa unafanya usafi ndio uje hivyo kweli na hivyo vitu?
Kwani haikoje?
Wewe uone umebeba nini?
Eh. Sasa tendea kazi ndugu yangu, kwa maana nimeona kama kule inaweza ikana nini sasa ni katika ukembe yake.
Eh, hebu tulia kwanza. Hebu sibili. Mimi nilikuwa nataka nikuulize vitu vyangu vingine kabisa. Kuna fundi nimemwagiza alete vifaa, amefikisha?
Nani huyo?
Mama we.
Hivi ni nani? Mimi simjui. Hivi alikuwa nani?
Ulikuwa
Nilikuwa nimefuata change. Ila mteja kanifanyia utapeli. Kaondoka na hela yangu.
Unajua nimekaa masaa mangapi?
Samia mama. Sijakusudia.
Funga tuondoke.
Mapenzi feki, tabasamu za bandia, tunaunda
Sawa.
Hii kubwa tu jambo langu likamilike shangazi.
Sawa. Lakini na wewe ujichunge. Lisije likajirudia tena hili. Si unanielewa?
Sawa shangazi, sirudi tena.
Eh.
Wewe aliyekuletea mzigo ni nani?
Ah, kumbe wezo. Sasa ndugu yangu, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kwani wewe Vanessa huyo mtu ulimtoa wapi?
Mimi tena we.
Alileta viko ndani.
Niache.
Nikavichukue.
Ah, kama vimo ndani basi.
Hivi niviache hapa bwana.
Ah, usiacheje ndani bwana? Eh?
Ah, basi na imekuwa
Hebu toka navyo.
Safi kabisa.
nusu.
Nitanulie mapua ya dada yangu.
Matajiri wenyewe wakorofi. Yaani ukangale kama usije kakatema kule. Ngoja tu mimi niende. Eh, bwana. Haki ya Mungu kwa kweli.
Vanessa, ngoja nikapumzike. Maana naona huyu muha atanivunja mbavu.
Na bora hata. Maana hiyo bado hujasema. Na hata kunyoosha. Ndio.
Ah, pamechangamka kwa kweli.
Na watazamale wengine wote wana huzuni, kama kivuli cha kweli kilichofichwa kwenye giza. Vanessa na Jerry wote wajua siri, lakini tunatabasamu kwa sababu kamera inapiga. Hatupumui, tuko kwenye hofu ya kufichwa, wakati Mr. Jack anatazama kutoka mbali.
Inatosha.
Mr. Sato.
Mr. Sato. Mr. Sato.
Bwana umeshaniita sana ndugu yangu. Nilikuwa niko nakuja. Nimekuitikia tu.
Wewe usikii.
Hapo na ndugu yangu nilikuwa niko kule niko naoshaosha gari kule.
Ehe.
Kwema na ndugu yangu.
Kwema.
Hapo anavuaga viatu.
Ai, wewe kaa navyo bana.
Ah.
Sogeza kiti hapa tukae.
Bwana, yani kwa kweli.
Sasa umemaliza kazi?
Yani Kazi nimemaliza. Si uliniambia nioshe nani? Nioshe lile gari.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Basi ukae, mimi nataka tupige story.
Ah, story gani wewe naye? Yaani wewe. Unaona kunywa tu maji tu baridi, tunakonga moyo tu.
Giselle on the beats.
Ila kwa kweli manye matajiri zetu je.
Haya, chukua basi na wewe unywe.
Ah, ni ya baridi sana. Wewe. Naweza nikagua matososi hapa. Ya hapa kwenye koromeo hapa. Unakuta na vimba tu. Ukisema anakuwa una nani? Yaani.
Ehe, sasa. Hebu niambie tupige sasa story leo tumekaa wenyewe.
Acha.
Niambie kwanza. Huko ulikotoka ni wapi?
Kule nani kule? Mimi nimetoka Kigoma. Maeneo ya Kibirizi kama unapafahamu.
Napajulia wapi mimi?
Maana katika familia yetu mimi ndio handsome tu.
Mama yangu.
Kabisa. Unacheka. Serious, mimi ndio handsome. Ndugu yangu.
Makubwa. Yaani wewe hivyo ulivyo ndio handsome.
Kwani mimi Kwani mimi sio handsome?
Yaani wewe handsome hivyo ulivyo.
Yaani hata hivi kuchelewa kote huko unanigombania.
Mama yangu. Yaani Yaani wewe toleo la mwisho.
Okay, nicheke tu. Mimi. Ewa.
Mke wangu. Yeah, nadhani sihitaji kupoteza muda. Nadhani nilikupigia simu na nilikwambia nitakupa zawadi kubwa sana. Zawadi yenyewe ndio hii.
Watu wananigombania.
Mwisho wa siku akuchanie mashati yako.
Amona, yani mimi wamenigombania kila mwanamke. Ewa nakutaka Mr. Sato. Wewe ni handsome.
Hiyo.
Tukipita tu pale nani unasikia? Ewa Mr. Sato mimi I love you. Mimi nikasema bwana mimi bado sijakuwa.
Yaani wazee na wewe.
Watu wanagombania kabisa.
Huyo ni mtoto au ni nani?
Yaani kabisa. Mimi ni handsome. Unione.
Mama.
Unione. Na hapa bado sasa. Hapa bado.
Hujafanyiwa finishing.
Bado tu. Hata
Bana mimi yani mimi siwezi.
Sema tu unasikia. Ungenikuta nimeshama, sema tu hapa sijaoga.
Ah, wewe bana kunywa maji utulie. Wewe ni mwongo sana.
Kwa hiyo hapa sio baridi haya.
Okay. Asante.
Natumaini hiyo zawadi itakuwa imependa sana. Lakini by the way kuna jambo lingine nataka nikushirikishe. Na kuhusu mdogo wangu.
Kunywa bana. Wewe ni mwongo sana.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu kwa kweli. Bwana we. Bosi wangu we. Kwetu haya hapa sisi. Tulikuwa tunaenda tu kwenye nani ndio unapewa lakini si unavunjika. Si. Sasa kafukuzwa kazi size. Si niruache si niende na ila niweke kwenye mfuko. Niweke kwenye mfuko.
Akawa ameniambia kwamba amepata mchumba anahitaji kuoa. Sasa nikaona swala nikushirikishe mke wangu, pengine utakuwa na mawazo mengine ambayo yakawa ni mazuri zaidi. Mke wangu, mbona kama uko sawa?
Huyu mteja huyu.
Ni mteja huyo, kuna mengine.
Dhahabu Talent Group tunaigiza tu, fake love so fake, maisha yanaendelea.